Habari za Zakayo. Kama tunavyofahamu kuwa katika mji wa Yeriko, Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru na alikuwa na mali nyingi sana. Aliweza kuwagombanisha watu kwa kuchukua hela zao, kwa kuwaibia hela zao, na nyingine chache alikuwa anapeleka serikalini na nyingine akijinufaisha mwenyewe. Na vile vile Zakayo alikuwa ni tajiri, alikuwa ana hela. Cha ajabu, baada ya Yesu kupita katika mji wa Yeriko, Zakayo akakutana na Yesu, akamkuta amekaa juu ya mkuyu. Ndipo Yesu akamwambia, shuka, leo nitashinda na wewe nyumbani kwako. Zakayo hakuamini, akamkaribisha Yesu nyumbani kwake, wakala chakula pamoja. Baada ya hivyo, Yesu alipoingia ndani kwa Zakayo, Zakayo akaona ni kitu cha ajabu. Zakayo akampokea Yesu. Baada ya kumpokea Yesu, Zakayo akasema, kuna watu nimewaibia hela zao. Ndipo Zakayo akachukua hatua ya kuchukua nusu ya mali zake na kuwapa maskini, na watu waliokuwa amewadhulumu, amewaibia hela zao, aliweza kuwalipa mara nne. Ndipo alipoleta usuluhisho na ile nuru ya Yesu kaangaza ndani ya maisha ya Zakayo na wale watu wote waliokuwa wamemzunguka Zakayo. Na ndivyo ilivyokuwa leo. Watoto wamepata kujifunza kwamba wakigombana wanatakiwa waangaze nuru ya Yesu, kwa sababu nuru ya Yesu ikiangaza ndani ya maisha yao wanapatana, wanashirikiana katika kila hali. Amina. Mstari wa moyo unasema Warumi 12 mstari wa 16, nao unasema mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi.